Nini ninachotaka niseme? Huduma hii ni kubwa sana, huduma hii ni kubwa sana, lakini inahitaji wana maombi. Nashukuru yeye kama baba ameweka ule msingi ambao ameweka kwa watoto wake wachungaji, lakini hapa sasa tuko zaidi ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wachungaji, tuko na washirika. Lazima tujue namna gani huduma inaweza ikawa na nguvu. Kumbuka, kuinuliwa kwa kiongozi ndio kuinuliwa kwa walio chini, lakini pia kupigwa kwa mchungaji ndio kupigwa kwa walio chini. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Mshirika akizini, mchungaji akisimama, kanisa linasimama. Mshirika hata ukiwa mtakatifu, mchungaji akizini, kanisa limebomoka. Kwa hiyo kile ambacho nimekiona usiku na nimeomba, lakini asubuhi naona tena amini, wakati nimekaa pale, ile hali inanijia nikashindwa kuvumilia. Hii huduma inahitaji waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta alionayo mtumishi wa Mungu yanahitaji watu wa kumbeba. Ninajua mnaomba, lakini viwango vya maombi vinatofautiana. Hujawahi kuona mtu anakemea pepo, anakemea pepo, lakini baadaye anaongeza tena spidi ya kukemea pepo. Siku moja nikiwa nipo kwenye huduma, ilikuwa ni alfajiri ya Jumapili, nikawa nimeona maono ya ajabu sana. Kuna zona zile spika ambazo zipo kwenye kona kule, nikaona kwenye kila kona ya kanisa kuna sehemu kama imetengenezwa meza, alafu kwenye kila kona kuna mtu anaomba, yaani kona zote nne kuna mtu anaomba. Sasa wakati hao watu wanaomba, nikaona umbo la shetani, yaani nikaona shetani anarushwa, anarushwa, maombi ya kule yanakuwa kama moto, yanamrusha huku, akija huku anakutana na moto, anarushwa huku. Kwa hiyo akawa anarushwa. Alichokifanya akawa ananyoosha mkono kama ni mkono, lakini nikaona kama ni nguo leusi, yale makaniki, sio ni Kiswahili makaniki. Kwa hiyo akinyoosha hivi mkono, yule mtu aliyokuwa anaomba anaacha kuomba. Yaani hata ukimwangalia hivi hakuelewi, ukimwambia omba hawezi kuomba, anaongea kitu kingine. Na wakati ule ameacha kuomba, shetani upande ule akawa anatawala. Kwa akawa amefanikiwa kunyoosha mkono kule, akanyoosha mkono, akanyoosha sehemu zote nne. Alivyofanikiwa kunyoosha, wale watu wakawa hawaombi, wanafanya vitu vingine, akaanza kutawala. Sasa ninawaambia omba, yaani ukimwambia omba ni kama wewe unaongea Kisukuma afu yana haelewi. Omba. Wakati nakazana kusema omba, akanyoosha mkono kwangu. Acheni niwaambie, mimi Mungu amenipa neema ya kutengeneza kiroho zaidi. Na nielewa pendo. Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 12, uhitaji tulionao ni kuongozwa na Roho wa Mungu na kuwa na nguvu za kiroho. Kwa hiyo tumeokoka, tunamwamini Kristo, na moja ya watu ambao tunashindana nao katika kanisa ni watu ambao wa mwilini. Kuna watu wa aina tatu: kuna watu wa asili, kuna watu wa mwilini, kuna watu wa rohoni. Mara tu unapoamua kuishi maisha ya rohoni, hautapata shida, wala wachungaji hawatapata shida, hujatoa fungu la kumi, kwa sababu Biblia inasema kwamba mkiongozwa na Roho hamtakuwa chini ya matendo ya sheria. Sasa shetani haogopi mtu. Alipofanikiwa kuwanyoshea wale, akanyoosha kwangu. Toka pale ndio nikagundua ulimwengu wa roho hauogopi askofu, hauogopi mtume, unaogopa mtu mwenye mamlaka ya kiungu. Akanyosha. Wakati aliponyosha mkono kwangu, mpendwa, domo lilikuwa zito. Si unaona sasa unavyosema katika jina la Yesu, unaweza ukasema haraka haraka. Aliponyosha mkono, hata nikitaka kusema kwa jina la Yesu nikawa siwezi. Natamani niseme kwa jina la Yesu, lakini domo kama umeweka. Baadaye nikapata ufahamu, nikaambia hivi, kwani mpaka nitamke? Si mimi nina Yesu, mwili wangu na Yesu, mavazi yangu yana Yesu, hata pumzi yangu na Yesu. Hapo siwezi kuongea tena, ni maono. Kaambia sasa, sikiliza shetani, kwa namna yoyote lazima utatoka, iwe kwa kukupiga ngumi au kwa kukugusa na mavazi yangu, sio mpaka nikutamkie. Wakati nimemaanisha hiyo huku ndani, Ikatokea nguvu fulani ambayo ni kama risasi ikaja kufungua kinywa katika jina la Yesu, toka. Ili nasema toka, nikaona alipigwa kama risasi, ametoka. Nimetoka kwenye maombi kuangalia saa 12 asubuhi Jumapili, nilienda kanisani bila kuoga nikiwa natetemeka. Yesu akawaambia katika Luka sura ya 10, wakati wanakuja kumpa taarifa, tumeenda huko tunahubiri, mapepo yanatoka, watu akasema, sikiliza, msifurahie tu kwenye upande wa kwamba kuna mema. Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Huduma hii inahitaji uombaji. Huduma hii inahitaji uombaji. Mungu ainue wana maombi, muinue baba yenu. Yaani muda mfupi tu mimi nikikaaga na huyu Bwana, nasema Mungu, hebu msaidie.